Fahamu
Ole bamo batu ba elecha bana ndiyaba lubakabicha ono Bulaya.
kuna watu ambao walifika hadi hatua ya kuua watoto zao ili waje Ulaya.
Notenda bwase.
Atakuwa muwazi.
Ole batu bana babo bana bamangu bako na bange balumyana lubakabicha ono Bulaya.
Kuna watu ambao walifika hatua ya kupeana watoto zao ili waende kuware ili waje Ulaya.
Lakini ne nashukuru Mungu sha echile tu kwa ema.
Bali yeye anamshukuru Mungu kwa sababu hakuna lolote alilolifanya ili aje Ulaya.
Abe chanjibwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ole bange batu imamu uyi ama ishikala ntupu niwe wasongwa kambi nubaka achuno Bulaya.
Kuna watu walifika mahali ya kujinyonga na kubaki jinsi walivyozaliwa ili watafute njia ya kuja Ulaya.
Lakini ni mukanyama ombe na chula ono na jamaa yane bila tatizo yose.
Lakini alifika Marekani na jamaa yake yote kwa ujumla bila shida yoyote.
Ebyo ni mukanya abe chamanga.
Kwa hilo anamshukuru Mungu sana.
Na Mungu akunda ine na yane jamaa mpaka yula uno.
Kwa wale watu ambao Mungu anaowapenda na yeye yumo. Bwana Yesu asifiwe.
Abe chanjiwe. Kama wetuna etelwa bituko na Mungu, ole batu ba etelwa bituko na Mungu.
Ikiwa wewe hujawahi ona maajabu wala mkono wa Mungu katika maisha yako, kuna wale waliouona.
Abe chanjiwe lunge. Basi shina ila muda lubaka sacha bosonga nusuku bana mange nosotenda nusuku chane jamaa.
Ana mengi, lakini kwa ajili ya muda unaweza ukawaite tu, waite.
Abe chanjiwe. Jamaa ya necha muono.
Tunaomba familia ya Shabani ije hapa, uje kwa baraka. Wewe si jamani familia, wewe ni familia, wewe ni jamaa. Tokana tunahitaji familia ya mzee Shabani. Ninyi wengine mtakuja baadaye. Mlienda kaa kwanza chini. Waikae kwanza chini, familia ya mzee Shabani ije.
Sawa ubivyo mmonekana ni mukanyamanga na pamoja na hii na bivyo ili ni jamaa
Hii ndio jamaa yake kwa ujumla.
washikala
Maana tunasema familia yake, si jamaa, ni familia yake.
Washikala bwana Ochi na wake Pachi
Kuna wengine watoto wake ambao hawajajumuika kwa siku ya leo na Kibukila
na bwana Kibu ibashikala
hatuko nao hapa kwa siku ya leo.
hivyo ni mwanjakula abechamanga inu
Kwa hiyo wanamsifu Mungu kwa hayo,
abecha itocha mwingine nufuka ya mao.
Mungu kuwafikisha mahali waliko leo.
Basi obibyo kwa kifupi ni shimo tenda jamaa yo shinya kaitwe inyakiwe pendo atoka vile lwembo lo wokovu viyanja kula maombe abechanji bulunge
Kwa hiyo anaita familia ya Washinyanga.
bwana pendo cha ono.
Unajua mzee aliamua kusema kwa lugha yetu kwa sababu hiyo ndo kawaida yetu, tunaipenda sana lugha yetu. Si kuimaanisha hajui Kiswahili, lakini ni kutaka kutukuza hilo lugha ndo tulipewa na Mungu, na kila mtu aheshimu lugha yake.
Yesu ole ya nembo ya babe. Ibo
Ana mengi ya kuzungumza
Lakini kwa niaba ya familia
kwa niaba ya familia.
nimeona nitoe dolari 50.
Amen.
50 ya shukrani kwa ajili ya familia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema wakati familia ambayo imeingia ndani ya kanisa inabidi muwaombee. Hii ni mara ya kwanza wamejipresent kwenye kanisa kama hivi, na tunataka tuwaombee sasa. Najua kuna jambo moja Mungu amewahi kuniambia, nataka watu wanisikie hapa mzuri. Wakati mmoja nilikuwa Canada, niko nafanya mkutano 2021. Mungu akaniambia kusema familia mingi zinakuja Marekani, lakini wanashindwa kuingia ndani ya kanisa kumshukuru Mungu na kumtolea Mungu sadaka. Familia nyingi sana, nyingi nyingi sana. Lakini ninaona mnakuwa washujaa ambayo mmejitolea na kuja kumshukuru Mungu yale ambayo Mungu amewatendea. Tuwaombee. Baba, ninayainua mikono juu kama vile ambavyo ulivyosema ndani ya vitabu, ukamwambia Musa, unayo nini?
Lidika nyumbani ko mosa na michanga bisalobe Yesu. Shilobe tatona basi mpakilo kubasha.
Musa akasema, ninayo fimbo ya kuinua.
Omobe ebonde eno mobe mobo Yesu like obalinda batambua yo.
Ninainua jamaa hii ambayo uliwapatia nafasi ndani ya kanisa.
Yesu lebe tata mlenda na mendele jalobe. Ila wengine Yesu wa ipine balinda.
Ninawabariki Bwana waingiapo na kutoka.
Linda bana, linda basoshi, linda bawachana, linda balume baba.
Ninawabariki Bwana mji ambao wanaishi ndani, isikuwe mji wa makimbilio ya shida, bali uwe mji ambao watakimbilia wema.
Tata wa mchunge nabo mono mose na michanga Yesu. Cha olo ete ekata keta. Olo chobelo ndobe tata wa
Ninayashusha maneno, ninashusha manemane, ninashusha baraka, ninashusha viongozi.
misengo. Misengo
Shuka ndani yao, nena na wao, wajali, watendee mema, uwafunike na neema, uwafunike na baraka, uwafunike Jehova. Bwana, wafunike watoto wako,
Yesu. Obabise tata teketeza ngoma Mungu.
jamaa ya huyu mzee Bwana,
Mipango yo mitu mipango balanga senge. Ojina la Yesu Chobi chete achina miambo mbale.
uone jamaa ya huyu mzee Bwana, yote ninaweka ndani ya mikononi mwako Bwana.
Tata obabise Yesu.
Ninawachanga ndani ya maji, wapokee neema, wapokee, wapokee, wapokee Jehova.
Olo baikechi. Yesu cha olo lelo tata.
Ninawabariki, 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 ninawabariki kama jinsi maandiko yalivyosema ya kuwa nitawabariki zaidi.
Tata amabeka kala malangwa nabo Ite obele ombe leo ombe ite na masenge.
Ninaenda kuwabariki Bwana, ninaenda kuwabariki Bwana, wajukuu na wajukuluza wote ambao watakuwa ndani, wasikuwe mikia, wawe vichwa.
Ole ombe na ile na masengo na ile Yesu cha olo teketeza meso mambo mwobe familia teketeza lina jina la Yesu Kristo.
Makazi watakayopata wakuwe vichwa, mahali kote watapita wakuwe vichwa.
Ete kanene keche soba ikeche mwana oba mchunge belo chobe chete achi na miambo belo chete mwa maji sale ichi baraka chobe chete achi na ite kanisa ela yosi tu moyo wa mchunge nabo obalinda
Ninawaombea Bwana, wapokee hizi neema, wapokee hizi baraka, kuanza kwa baba hadi kwa watoto wa mwisho, hata generation na generation ambao watakuwa kwenye nchi hii, washukuru na washuhudie, ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Neema na baraka zako ziwe nao Bwana, kupitia uwezo wako. Wawe ni vichwa wasio mikia. Maandiko nasema kuwa utatubariki kama mchanga wa bahari. Endelea kuwabariki ndani ya mji hii, wajulikane na wajulikane na wajulikane na wajulikane kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninaamini kuwa Bwana unatenda kwao, utatenda hadi kwa wengine. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha ipo. Naona muda umeenda, tunaomba nyimbo mbili za sifa na maabudu. Wimbo moja, sababu muda umeenda. Wimbo moja wa sifa na maabudu.
Baba, tunaombea sadaka na shukurani. Tunaleta kikapu hiki na kitunga hiki kwenye madhabahu yako. Wabariki waliotoa, bariki cha kumi, bariki shukurani, bariki sadaka. Kazi ambazo wanazozifanya wabarikiwe na wewe. Njia yote watakayoyapitia wabarikiwe na wewe. Vile vile ghala zao ndani ya nyumba zao, Bwana usingewapungukia. Wakumbuke vile vile wajane na mayatima Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kidogo. Na mimi nashukuru Mungu kwa huyu dada huyu. Huyu dada tulikuwa tunakutana kwa mtandao, tunasikia neno, lakini Mungu aliona ni vema tuonane uso kwa uso. Kumbe tunatoka mgini moja. Mungu akubariki. Njoo hapa tufanye kazi ya Bwana. Kazi iko kubwa, achana na huko. Ama gari ziko zitakia kubeba.
Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunasahau neno moja, tunaomba pasta asimame akaribishe mgeni wetu, asimamishe wageni wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atakayekaribisha wageni ni mama kiongozi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.